Amu TV, the stories behind the scenes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Amu Online TV, kama kawa kama dawa, jina langu ni lile lile halibadiliki, Fahim Abdallah, ukipenda niite Bab Fahim. Tuko katika kipindi hiki chetu cha Kivumbi cha Culture, na leo hii ni kwamba nimeona kwamba kuna sura ngeni hapa itaweza kujielezea, naye ni mmoja wa wamiliki wa punda ambao watakaoa katika mashindano ya Culture mwaka 2024. Labda wapenzi watazamaji wa kujua kwanza waitwa nani na wewe ni mmiliki wa punda anaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Athman na kwa mabano Kitela ndio natumika sana ile jina.
Naam. Na punda anayemiliki anaitwa nani?
Punda mwenyewe namuita Karantini.
Karantini. Kwa nini unamuita Karantini punda wako?
Huyu alizaliwa wakati wa ile corona ilipokuwa imeshadidi na watu wakichukuliwa kwa karantini.
Aha. Ndiyo.
Sasa nilikuwa ni tango ambalo niko nalo mdomoni saa zote.
Aha.
Nilipompata ule punda ndo nikabidi nimbariki kumuita hilo jina.
Karantini. Asante sana. Ameshawahi kushiriki katika mashindano mara ngapi Karantini?
Karantini culture hii itakuwa ni ya pili yake.
Ya pili. Na aliweza kuwa nambari ngapi katika shindano hilo lililopita?
Alikuwa mwana sita.
Namba 6. Okay. Kwa hivyo Karantini tumejua chimbuko lake ni kwamba ni kwa wakati wa corona. Sawa sawa. Tumeweza kuwahoji hapa wapunda wamiliki wenzako, na wakaweza kusema kwamba mara nyingi asilimia kubwa kwamba wao wataweza kushinda katika mashindano haya. Je, ujumbe kama huu kwako umeupokea vipi?
Hiyo ni kila mtu ako na maoni yake na kwa vile amejiandaa kivyake. Na mimi niko nimejiandaa kivyangu, niko na maoni yangu.
Na wewe umejiandaa vipi katika mashindano haya mwaka 2024?
Nimejiandaa kwa sababu mwaka jana mwanzo nilikuwa kidogo ni mdogo wa nguvu ule punda, na mimi pia ilikuwa si mzoefu wa mashindano.
Ndio.
Kulikuwa kuna baadhi yangu kama Abdul Mbarahaji ni mzoefu na kidogo akanipa tactics za kushindana.
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Ndio mara hii nikaamua mwaka jana niingie na mwaka huu niingie tena.
Ndio. Kwa hivyo uko tayari kushindana na kocha wako? Maanake umesema Abdul Barahaji ndiye amekupatia techniques fulani.
Ndio.
Je, uko tayari sasa kushindana na yeye?
Sasa zile tactics zake alikuwa amenipa, yeye alikuwa anataka mimi nishindane.
Ataka ushindane na yeye, umuoneshe kwamba mimi pia ni kigogo.
Ndio, ajue kwamba nimefunzwa vizuri kutoka kwake.
Ndio. Je, katika punda ambao leo katika mashindano pia wengine wameweza kutajwa kama kuna Pepe, kuna Bullet, kuna huyu mwingine wa Babli,
Ndio. Balbei.
Balbei. Je, kuna punda yoyote hapo ni tishio kwako?
Mimi kusema kweli tishio kwangu ni punda kila yule ambaye ataingia kwa mashindano. Wote wale ni tishio.
Wanakutishia.
Wanatishia kwa sababu siwezi kumwamini huyu ndo aweza kuwa akachukua, huyu achukui.
Aha. Aha.
Unaweza kumwamini ukasema mara hii Bullet aweza kuwa number 1.
Aweza kuwa number 1.
Mara ukaona mambo yamebadilika.
Lakini wewe kwa mtazamo wako ukimwangalia yule punda wako, mara hii atakuwa namba ngapi?
Nimemtilisha mazoezi inavyotakikana vizuri sana na naomba apate number 1.
Aha. Ndio. Number 1. Okay. Na vipi basi unaambia nini mashabiki wako pale wa punda wa Karantini? Unawaahidi nini katika mashindano ya mwaka huu 2024?
Na nawaahidi kwamba mwanzo jambo la kwanza ni dua tu waniombee. Maana naweza kusema mimi naweza nikawaahidi mambo na ikiwa ile siku imefika, roho ni mgeni, naweza kuwa mimi siko ama hayawani kawa hayuko.
Ndio. Aha.
Yaani mwanzo tu la kwanza waniombee dua kwamba sisi siku hiyo tuipate.
Ndio. Ndio.
La pili jambo, wawe makini na wajitokeze kwa wengi, wawe wakinishangilia.
Ndio.
Kwa hivyo ngoma yatoka uwanjani.
Uwanjani. Asante sana. Sema kwamba sasa, na upande mwingine ni kwamba ukiweza kushinda, mshindi wa kwanza ana shilingi ngapi?
Ana 150K, ana 75, ana 50.
Mshindi wa pili? Mshindi wa tatu? Ukipata mshindi wa kwanza pesa yako utafanya nini? Maanake kuna pia maisha baada ya culture.
Mwanzo wa kawaida Wanatolea sadaka ya ule mnyama na mimi. Alafu na mafanzi wangu pia wanakunywa soda.
Nao pia wanapata soda. Asante sana. Na upande mwingine, mbali kwamba umesema punda wote ni tishio kwako kama watakuwa kwenye mashindano.
Ndio.
Kuna tetesi ni kwamba jamaa wanasema kwamba punda wa hapa mjini Lamu kuna asilimia kubwa kuweza kushinda punda kutoka visiwani. Je, unalizungumziaje jambo kama hili?
Ni ndio, kwa sababu hii mwanzo kama alivyosema Abduli, mcheza kwao Hutuzwa.
Ndio. hutuzwa. Ndio.
Ndio. Na kisha alafu Lamu mambo mengine mengi kama ya punda wako na kipaji kingi kuliko watu wa wengine. Upande wa kwetu sisi kipaji cha punda ni upande wetu. Kule visiwani kwa mashua wako na kipaji, wanatutoa hivyo, lakini kwa upande wa punda ni ngumu sana sisi kutushinda.
Kwa hivyo ndo mtazamo wako.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba tumeweza kusikia mtazamo wake Kitela na punda wake anaitwa Karantine. Pia tumeweza kujua kwamba sababu ya punda wake kuitwa Karantine ni kwa sababu wakati wa corona pale mwaka 2020, 2019 kwenda 2020 kulikuwa na kipindi kigumu hapo cha watu kuwa kwenye quarantine. Ni vizuri sana kwamba tumeweza kujua sababu pia ya kiini ya jina la punda wake. Kwa hivyo ni mara yako ya pili kuingia katika mashindano haya Ya culture.
ya culture. Ndio.
Okay, na umesema kwamba umeweza kujipanga vilivyo.
Ndio.
Uko imara kabisa.
Ndio kabisa.
Na punda uko imara kabisa.
Alhamdulillah.
Wakumbushe watazamaji pale mashindano yatakuwa lini na wakati gani na mahali gani?
Mashindano yatakuwa tarehe 29 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kuanzia saa 4 ndio yatakuwa hapo kick off. Alafu hiyo ni semi final.
Ndio.
Kisha kuna siku ya pili ambao ni final, kuna mchujo ambao wale walioingia finali, waliofuzu kuingia finali watakuwa ni siku ya pili Jumamosi.
Asante sana. Tukimalizia kipindi chetu hiki cha leo, angalia pale kwenye kamera, mpenzi mtazamaji anakuangalia, mafans wako pia wanakuangalia. Wape ujumbe wako ama salamu zako kwa wale wamiliki wa punda mara hii katika mashindano, utapambana nao vipi?
Katika mashindano kuna mshindi na mshindwa. Sasa tunataka tuwe makini, hii ni jambo la kupita. Tusiwe na ghadhabu, tusiwe na pressure, tusikosane, tusiekiane chuki. Hili ni jambo ambalo limekuja na litaenda. Atakaye kupata sio umaarifa wake tu, ila pia imetokamana na kwa Mungu. Kwa hivyo paka tukubali, ule atakayekupata tumkubali, na yule atakayekukosa Mungu naye atakuwa amemwekea siku nyingine, na ama kuna sababu ya yeye kumfanya akose. Tuwe makini, tuendelee kama kawaida. Hili ni pito na litakuja wakati mwingine, kutashindana kama kawaida.
Asante sana. Huo ni ujumbe kutoka kwa Kitela hapa. Ni kwamba ujumbe wake ni wa amani zaidi. Watu baada ya mashindano kuna maisha. Na mpenzi mtazamaji, sina ziada mpaka hapo, ni kwamba tuweza kumsikia Kitela alivyosema. Basi siku hiyo inshallah tutaweza kuangalia mashindano kama haya. Mpaka sasa kwamba tumeweza kupata kujua wamiliki wa punda ambao anaitwa Balbei ambao ni Babli, na vile vile punda mwingine ni Bullet ambao anamilikiwa na Abdul Marhaji, na punda mwingine huyu ambao ni watatu tumeweza kumpata leo anaitwa Karantine, anamilikiwa na Kitela mwenyewe hapa. Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba sina ziada, bali tunakuambia katika YouTube channel yetu usiweze kusahau kusubscribe, like and share. Mpaka hapa sina la ziada, tuonane siku nyingine insha Allah.
Amu TV, the stories behind the scene.